Ni mwanachama wa TANECU. Kitu cha kushangaza, kuna vitu ambavyo vinazungumzwa kwa muda mrefu na wanasiasa wa pande zote mbili, wilaya ya Newala na Tandahimba. Lakini wanachokizungumzia wao ni kuhusu kikundi cha chama cha ushirika TANECU Limited, ambayo ni muunganiko wa Newala Tandahimba. Wao wamekamia sana swala la kugawanyisha TANECU, kusema kwamba haina maslahi. Kikundi hiki cha watu wachache, sisi wenyewe wanachama ndo tunajua maslahi ya kikundi hiki cha TANECU. Lakini TANECU ilipofikia sasa hivi ndo muda ambao sisi tulikuwa tunauhitaji. TANECU sasa inafika katika hali ya ushauliko, yani kuwashauri, wanashaurika viongozi waliokuwepo madarakani, akiwepo mwenyekiti na bodi yake mzima, wako sawa sawa. Lakini kwenye mikutano yetu sisi ya TANECU bado haijatokea mwanachama yote kusimama akasema TANECU igawanyike. Hili swala linatokana na nini? Wanasiasa wanatuvuruga kwenye misingi husika.
Ya kawaida unavyoniambia niigawe TANECU, kwanza sikubali, na sikubali na vigezo kama vitatu. Wanasiasa au wabunge walishatuingiza kwenye kugawagawa, tukagawa NDF, haipo tena. Tumegawana NDF huku imekufa, TEKU kule imekufa. Yaani tuzungumze wabunge wa kusini, pamoja na jambo hili si zuri kusema wote, kwa muda huu ilitakiwa wafanye majumuisho juu ya salfa hii ya serikali. Sisi wenyewe hatukubali. Kwanza haiwezekani. Kwanza yeye sio mwanachama, na kama TANECU anaona pana maslahi makubwa na mapana, 2025 yeye aache tu ubunge, achukue mwenyekiti wa halmashauri au nani mwenyekiti wa chama cha msingi, achukue kwenye ujumbe wa mkutano mkuu wa TANECU, aje apate mwenyekiti kama atapata, maana nacho ni kinyang'anyiro. Lakini si hivi anavyofanya. Alafu na sisi ilani yetu ya ushirika inasema hivi, mtu yoyote atakayeingilia ushirika tumuogope kama ukoma. Kwa kauli mbiu hii, yule bwana anapaswa tumuogope kama ukoma, huyu mbunge wa Tandahimba, bwana nani, bwana Katani.
Moja ni kwamba nakuja kumshangaa huyu mbunge kwa sababu yeye anachotaka kugawanya, wakati sera ya Chama cha Mapinduzi, yeye mbunge mwenyewe ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Sera ya Chama cha Mapinduzi inasema ushirika kwanza, kwa maana ya kwamba inasisitiza watu waungane. Sasa kuna vyama vingine vingi tu vimeungana. Iko chama inaitwa Runali Lindi, kuna chama Mamku imeungana, Tandahimba TANECU imeungana na halmashauri mbili tofauti na hii Runali na Mamku, lakini yeye anataka Tandahimba igawanywe. Hoja zake anazozitoa sio za msingi. Anazungumzia swala la ujenzi wa kiwanda kwa mfano, kwamba ujenzi wa kiwanda mtu wa Tandahimba hatanufaika. Kiwanda kikijengwa Newala, kwani Newala ni wapi? Newala mimi naona Newala ni Tandahimba. Sasa mimi nitachoongea ni kwamba tafadhali huyu mbunge sisi hatupendi vurugu vurugu, hatuzitaki. Sisi kama wakulima wa korosho hatutaki vurugu. Tunachokihitaji ushirika wetu ubaki vile vile.
Kuigawa TANECU haikuanza leo, na sisi wenyewe wanachama wa TANECU hatupo tayari kuigawana TANECU au kuigawa TANECU. Sababu hakuna sababu yoyote, na hao wanaifikia hatua kung'ang'anikia TANECU kuigawa ni wanasiasa tu kama alivyo huyu mheshimiwa Katani, na hili sio la kwanza Katani kwa masuala kama haya. Sisi wenyewe tumefanya mikutano yetu, tumefanya mkutano wa kwanza huu tuliomchagua mwenyekiti huyu ndugu Jipola ambaye anayesimamilia ushirika mpaka sasa hivi. TANECU yetu sio ile, na wala hana ubaguzi wa aina yoyote. Kama mimi ninakotoka kuna uzalishaji mkubwa au kuna watu wengi walionichagua, hapana.
Vyama 58 wana maghala ya kuhifadhia korosho matatu. Tandahimba wenye vyama 133 tuna ghala moja la kuhifadhia korosho. Makao makuu ya TANECU tunaosema yako Newala. Mwaka 2018 wamefanya mkutano Tandahimba.
Wameweka maazimio wajenge kiwanda cha kubangua korosho Tandahimba. 2020 wamefanya mkutano maalum wa TANECU Kitangali, chuo cha ualimu.
Sisi tunajenga kiwanda. Tunajenga kiwanda hiki. Tulijenga gala huku, tulikuwa na gala la kurithi Newala. Tukaenda kujenga gala Tandahimba. Tunajenga sasa kiwanda kidogo huku ili tukipata mtaji tukajenge kiwanda kikubwa Tandahimba. Sasa naona yeye analeta chokochoko na hakuna mgogoro juu ya wanachama, anatugombanisha. Hata kwa upande wa serikali kiongozi anachonganisha wananchi na serikali inakaa kimya, mkuu wa wilaya anaangalia hivi hivi anapogombanisha. Mimi niombe vyombo vya ulinzi na usalama, huku ni kuchochea vurugu, vimshughulikie. Ndio nafikiri mawazo yangu mimi kama mkulima wa korosho.